فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa mtu kumwoa mtoto wake ambaye amezaliwa nje ya ndoa? Kwa maana yeye ndiye ambaye amesababisha mtoto huyo kuzaliwa nje ya ndoa. Aljawab, ikhtalafa alulamau fi hadhihi almas'ala ila qawlain mashhurain. Jawabu ni kwamba maulama wametofautiana katika kuhusu masala haya ya mtu kumuoa binti yake wa zina kwa kauli mbili mashuhuri. Arrajihu anna zani la yajuzu lahu zawaju bibnatihi min azina. Kauli iliyokuwa sahihi zaidi iliyopasishwa katika fatwa na yenye nguvu, na ndio kauli inayofanyiwa kazi zaidi katika fatwa na ndio ya kuchukua hiyo, ni kwamba haifai, haikubaliki kabisa kwa mtu kumwoa binti ambaye amemzaa nje ya ndoa, yani binti yake wa nje ya ndoa, haikubaliki. Wa huwa madhhabu jumhuri ahli alilm, na ndio madhehebu na ndio kauli ya madhehebu ya jamhuri ya maulama, ukitoa katika madhehebu ya Imam Shafi'i ambayo tutaizungumzia hapo mbele kidogo hapo. Kwa hivyo katika madhehebu mengine hapo, katika madhehebu kama madhehebu ya Ahli Sunna inda Alhanafiya, madhehebu ya Hanafi, madhehebu ya Maliki, madhehebu ya Hanbali, madhehebu ya Ibadhi na maulama wengine wengi zaidi, basi kauli ni kwamba haifai wala haikubaliki. Hata katika kitabu kinachoitwa Almawsua Alfiqhiyya Alkuwaitiya, kitabu cha mawsua cha fiqhi cha nchi ya Kuwait, imetajwa sababu hiyo, hukumu hiyo, na kubainishwa kwamba lianna alwat'a sababu aljuz'iyya walistimta'u biljuz'i haram. Akasema kwamba maulama wamekwenda katika kuharamisha, na ndio kauli yayo kwa sahihi, ila tahrimi zawaji rajul bibnatihi min zina, haramu kumoa binti yake wa zina, lianna alwat'a sababu aljuz'iyya, kwa sababu kule kumwingilia ni sababu ambayo ni sehemu katika sababu, walistimta'u biljuz'i haram, na kustarehe na sehemu katika kitu katika jumla kilichoharamika ni haram. Ama madhehebu ya Shafi'i wao wameona kwamba anna almakhluqata min ma'i zinahu tahilu lahu, kwamba kilichoumbwa kutokana na maji yake ya uzazi mwanamme huyo kwamba kitahalalika kwake, lianna maa zina la hurmata lahu, kwa sababu maji yanatokana na zina, make manii yaliyomwagwa katika njia ya uzinifu hayo hayana utukufu wowote wala heshima yoyote. Lakinahu makruhun, kwa madhehebu ya Shafi'i wakasema kwamba lakini ni makruhu khurujan min alkhilaf, kwa ajili ya kutoka katika ikhtilaf, ni makruhu kwa kauli ya madhehebu ya Imam Shafi'i. Lakini jumla ni kwamba kauli yenye nguvu zaidi ni kukatazwa, na hiyo ndo asli, kwa sababu huyo mtoto anatokana na maji yake yeye huyo mwanamme, kwa hivyo haiwezekani. Na vile vile ukiangalia hata upande wa pili, ukigeuza kinyume chake, mfano hali kama hii iliyoulizwa katika swala hili, mfano ingelikuwa mtu amezini na mwanamke kisha akazaliwa mtoto wa kiume, na hao wazinifu wawili wamemzaa mtoto wa kiume, mtoto wa kiume akawa mkubwa, akataka kumuoa mama yake, sikamzaa kwa njia ya zinaa, maji ya mume ni ya haram. Kwa nini wasiruhusu vile vile basi huyu mtoto wa kiume amuoe mama yake aliyemzaa nje ya ndoa?
Kwa sababu maji ni yale yale ya mwanamume aliyekuwa si mume wa ndoa. Kwa hivyo masuala haya ni masuala ambayo hutafutwa ndani yake, kufuatwa zile sababu za kuja kuhalalisha yaliyoharamishwa, kwa sababu mtoto hata ambaye amezaliwa ndani ya ndoa imeharamishwa kisheria kabisa kumwoa mtu mwanaye wa kumzaa ndani ya ndoa, kwa sababu maji yana heshima yake, ikiwa ni ya kutokana na zina au kutokana na ndoa ya halali, lakini kwa kuwa ni sababu ya kuumbiwa yule aliyeumbwa, basi anakuwa yule aliyeumbwa ni sehemu katika yule ambaye ametoa maji yale. Kwa hivyo haifai kuoa kile ambacho ni sehemu kutokana na yeye, na hiyo ndio kauli inayotakiwa kufanyiwa kazi zaidi katika masala haya. Wallahu ta'ala a'lam.